Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kuelekea mchezo wa siku ya kesho wa dabi ya Kariakoo, Yanga na Simba, ni mchezo ambao kila shabiki anatamani kuona timu yake ikipata ushindi. Tayari klabu ya Simba imeweka wazi wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Tayari wametaja orodha ya wachezaji 22. Upande wa magolikipa kuelekea mchezo wa siku ya kesho ambao wameweka kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo huo. Golikipa Aishi Manula yupo kwenye orodha pamoja na golikipa mwenzake Beno Kakolanya. Tunafahamu ubora wa magolikipa hawa, ni mmoja wa magolikipa hodari ndani ya Tanzania. Yoyote anaweza akaanza na akadaka kwenye ubora wake ule ule. Upande wa mabeki waliopo kwenye mchezo wa siku ya kesho, Israeli Patrick Mwenda, bwana mdogo huyu ambaye ana uwezo wa hali ya juu sana, na tuliweza kuona kwenye mchezo wa Orlando aliweza kupata nafasi na alionyesha ubora wa hali ya juu sana, hivyo yupo kwenye orodha. Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe JR naye pia yupo kwenye ubora. Tunafahamu namna ambavyo alivyo kwenye usahihi zaidi, kiwango chake mara zote kimekuwa kinakuwa zaidi. Lakini pia Shomari Kapombe naye yupo kwenye orodha. Shomari Kapombe yupo kwenye ubora wa hali ya juu sana. Ni mchezaji ambaye ana vitu vingi zaidi. Lakini pia mabeki wa katikati kwenye mchezo huo wa siku ya kesho, Pascal Wawa yupo kwenye orodha. Pascal Wawa anazidi kuimarika kuelekea mwishoni huku. Lakini pia Henock Inonga Baka naye yupo kwenye orodha. Beki hodari huyu, beki mwenye mambo yake, striker huwa anapata shida kweli kweli. Lakini pia Joash Onyango naye yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo, na hao ndio walinzi ambao wapo kwenye orodha ya kikosi ambacho kimeandikwa na kocha Pablo Franco. Tunafahamu walinzi hao namna ambavyo wapo kwenye uimara wa hali juu sana. Lakini pia upande wa viungo wa katikati, namuona hapa Erasto Edward Nyoni yupo kwenye orodha, mkongo huyu mwenye vitu vyake. Mzamiru Yasin naye pia yupo kwenye orodha. Jonas Gerard Mkude yupo kwenye orodha. Sadio Kanouté yupo kwenye orodha. Rally Bwalya yupo kwenye orodha pamoja na Clatous Chota Chama. Hao ndio viungo ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo wa siku ya kesho. Upande wa Rally Bwalya tunafahamu ubora wake. Upande wa Clatous Chota Chama pia tunafahamu ubora wake. Hivyo kwenye eneo la viungo sasa kuelekea mchezo wa siku ya kesho limekamilika kwelikweli. Upande wa mawinga namuona hapa Kibu Dennis mwenye rasta zake, tunafahamu pia ubora wake, yupo vizuri kwelikweli. Bernard Morrison mwenye mbwembwe pia yupo kwenye orodha. Bwana mdogo Peter Banda naye pia yupo kwenye orodha. Pape Ousmane Sakho naye pia yupo kwenye orodha. Lakini pia Yusuf Muhilu, Yusuf Valentine Muhilu tunafahamu pia ni bwana mdogo ambaye ana tamani kufanya makubwa, yani yale ambayo aliyafanya kwenye klabu ya Kagera Sugar, basi hata Simba angeweza kufanya, lakini bado amekuwa na msimu ambao sio mzuri sana, lakini yupo kwenye orodha hapa. Upande wa washambuliaji namuona hapa John Raphael Bocco yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo. Lakini pia Meddie Kagere mwenye mabao 7 msimu huu naye pia yupo kwenye orodha, pamoja na Chris Mugalu naye pia yupo kwenye orodha. Na hicho ndicho kikosi rasmi ambacho kitakwenda kuhusika kwenye mchezo huo wa siku ya kesho. Ya maana kwamba jina la mchezaji yoyote linaweza likaanza kwenye first 11 kuelekea mchezo wa siku ya kesho. Kwa upande wako, kwa kikosi namna ambavyo umekiona, je, utakuwa ni mchezo wa aina gani kwa upande wa Simba? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.